Kwamba kawaida mtu ambaye ana ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikitokezea akiteleza, basi hujua kama nimeteleza na hurudi. Sasa kawaida ya Uislamu kufanya kosa, ndio ule usema Kiswahili eh? Kufanya kosa inakuwa si nini? Si kosa, ila kosa ni kushikilia kosa. Kufanya kosa si kosa, kosa ni kulishikilia lile kosa. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika kursi, kama mungekuwa nyinyi hamumkosei Allah hapa duniani, nyote kazi yenu mkutii tu, hakuna kukosea. Sema Allah angekuondoeni nyote, hamnifai. Sema angekuondosheni nikaleta viumbe wengine ambao wakawa na tabia kunikosea, lakini wakawa wananiomba samahani. Jamani, hakuna kitu kizuri kukosewa ukaomba samahani eh? Raha sha. Tena ukiomba samahani kwanza unafanya kudi ndio sikubali. Unadeka kidogo, si ndio? Kuna raha sha. Sema unafurahi. Kwa hiyo Allah anapenda akosewe lakini aombwe samahani. Sio kukosea ukaendelea na kosa, hiyo ndio kosa sasa. Lakini kukosea ukajijua nimekosea, ukarejea kwa Mwenyezi Mungu ukaomba radhi, Allah afurahi sana, na ndiyo lengo la kutuleta, katuleta ili tukosee tuombe radhi kwake. Ila tu isiwe ile thumma amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufra, isiwe hiyo kwamba sasa hivi unakosea astaghfirullah astaghfirullah, kesho wafanya tena hilo hilo. Sio hivyo. Kwa hiyo aliyekuwa kapata inayatullah, ukipata inayatullah basi jinaya inakuwa haileti taathira, bali unapokosea ndio kunapatikana faraja zaidi, inapatikana faraja. Itoe hiyo kwenye mazingira Allah, itie na kwako pia. Samahanini, pengine mama nyumbani kakukosea sana, kushakosewa la kwanza, la pili, la tatu, umevumilia vumilia tu mpaka kuna siku kitu kikazidi, akakuona leo hapa naweza kikanuka hapa, akaja akakuomba radhi. Shekhe, faraja imepatikana mpaka na yale ya nyuma yaliokuwa akikuumiza, si ndio? Kwa hiyo ina maana lile kosa ndio limepelekea kuondoka na mengine. Kule kuteleza kwa Adam ndi kulipelekea yeye kupanda cheo zaidi, kwa sababu alitambua kosa akarudi kwa Mola wake, na alipotambua kosa akarudi kwa Mola wake, Allah akampa cheo. Ndio ile Allah asema fajitabahu, tukamchagua, tumemteua katika waja bora. Adamu tumemteua na yeye. Inna Allah astafa Adam wa Nuhan wa Ibrahim wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin. Allah kamteua Adamu, Nuhu na watu wa Ibrahima na watu wa nani sijui wa Nuhu, kawateua kuwa binadamu bora kuliko wote. Ni kwa sababu ya ile teleza iliyopatikana, kwa sababu ana inayatullah ilipelekea kupata zaidi.